Nikumbushe kuhusiana na Mange. Mange bwana, akaunti yake Instagram imeenda, lakini pia niliona kupishana kwenu maneno wewe na Mange Kimambi, sijui iliishia wapi. Akaunti yake imeondoka, lakini pia ningependa kusikia comment yake kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye app yake, kupost zile video ambazo si sahihi za watu maarufu. Mfano tumeona hapa juzi kati video ya dada yetu kwenye app yake na vitu kama hivyo. Take yako ni ipi? Comment yako ni ipi? Mange Kimambi kwako wewe unamchukuliaje? Ni mtu aina gani labda?
Kwanza mi nawalaumu sana wananchi. Watanzania wamekuwa wanapenda sana kusapoti ujinga sana kuliko vitu vya serious. Yaani bro, wewe toa hata nyimbo yako au toa vitu vyako, wewe jifanye kwamba wewe mposti tu hata rais. Wengine watakuja kutukana hapo, mabloki wewe, ma vitu support nchi yangu. Post utalii wako uone. Like chache, comment 2, 3, 10. Posti mambo ujinga sasa. Yaani unajiuliza hawa watu walikuwa wapi? Umeelewa? Sisi tuna support sana ujinga wananchi. So yule anapata nguvu ya kufanya vile kwa sababu sisi tunamsupport. Umeelewa? Yaani mtu bora asile lakini aweke bando aende alipie aende akaangalie tu utupu wa mtu fulani. Sasa unakusaidia nini? Unakuta mdada, alafu unakuta tena mdada tu kabisa, ukuta hata yeye mwenyewe utupu wake mbaya kishenzi yani. Umeelewa? Yaani unakuta tu yani mwanamke mwenzio, yani unataka tu eti, yani una hata aibu yani, eti nitumie nione tu. Sasa ukishaona unanufaika nini? Au mwanamke mwenzio amezalilishwa, au unafurahi nini? Yani kitu gani ambacho wewe unakiona kina nini? Wanawake kuna muda mwingine lazima watumie akili. Kwani kumzalilisha mwanamke mwenzao ni nini? So yule dada sio mtu wa kusapotiwa. Yule dada ni mtu ambaye mnatakiwa muamue tu, yani kwamba bwana sasa hivi tunamkatia laini basi. Lakini mkitaka eti huyu nikaone utupu wa Lukamba, sasa ukishauona unakusaidia nini? Au ndio utakuwa umenibandua, umeubandua hapa umesema umepeka. Hakuna. Tuache hizi mambo hizi. Sio vizuri. Hivi ingekuwa ndo mzazi wako amezalilishwa, wewe ungetumia wenzako, ungewatumia watu ukasema ngoja niwatumie utupu wa mamangu muone ulivyo. Ingekuuma, ungelia nusu hata ujiue. Lakini unajua jinsi gani labda situation yeye mwenyewe yule alochukuliwa video anakuwaje. Alafu wewe mwanaume ambaye unafanya mambo ya faragha na mwanamke wako, maana kwa mapenzi unamrekodi kalala, au unarekodi unaenda nia nini? Ushamba. Tuache ushamba, yani ni ushamba wa hali ya juu. Au unatoka unaenda kumtangaza mwanamke wako sasa hivi na hivi na hivi. Ni nini? Ni ushamba tu. Afu hiyo hela gani atakayekupa? Hela yake kukupa 800,000 milioni ni hela ndogo sana ambayo huwezi kuila. Utacheka ili utachekelea, utafanya hivi, utaenjoy, utafanyaje? Yule anaingiza hela afu ajali. Utacheka ili utachekelea, utafanya hivi, utaenjoy, utafanyaje? Yule anaingiza hela afu ajali. Ajali utu wa mtu afanye nini? So mimi naona ni sawa sawa tu Instagram walivyochukua akaunti yake, naye sirudi. Atulia, pambane tu na akaunti zingine kwanza moja.
Hivi ulisha kufikiria kuwa ikitokea akaja Bongo ni vitu gani ambavyo vitamkuta au ni watu gani ambao atakutana nao?
Watamzalisha airport pale. Asisubutu, watamzalisha pale pale airport. Yaani yeye mwenyewe nafikiri ameshajiwekea moyoni kwamba mimi sirudi. Yani asisubutu kabisa yani. Na serikali kaingia, yani hakuna mtu anayemzimia.
Kuna wasanii pia ambao wanakukunjia labda kwa sababu uko karibu na Simba.
Wengi tu. Wengi tu, wengine hawajionyesha lakini wengi tu. Wengi tu sema unajua wasanii wengi baadhi yao wanamkunjia sana yule bro, sema wasemi tu. Yani wanamkunjia yani sababu zao zote ukizifuatilia ni kwamba kwa nini yeye anakaa pamoja pale kila siku? Unaelewa? Hizo ndo sababu ambazo yule bro wanamwekea hii. Lakini wana tabia ya kumuonyesha kwamba we are cool na unajua tuko fresh, akigeuza sura tu hivi yani. Yaani wanakunja balaa. Umeona sasa hawa watu huwa wanatakaga ile kama umetoka kwa Simba kindakindaki yani kwamba wewe vipi, wewe vipi yani, unaelewa yani kwamba sasa hiyo so heshima. Lazima tu tunajifunza kuheshimu mtu aliyokutoa sehemu fulani kufika sehemu fulani. Ifike tu pale mahala tu tunampa mtu heshima yake na shukurani, tu tuna watu wa kushukuru. So mimi huwezi kuniambia tu kwamba leo nimetoka labda Wasafi alafu nikaanza kuanza kuwanyea, kuwatukana, kufanyaje, so heshima la so adabu. So sasa watu ukiwa design hiyo, ukiwa peace tu, Wanahisi bado kama we dogo ni mamluki tu. Yeah, vitu kama hivyo.
Nilipitia kwenye Instagram account fulani, nadhani ni sijui ni fan page ya kwako Lukamba na vitu kama hivyo. Kuna mtu alicomment na kusema kuwa Lukamba sasa inabidi ajifunze kwa Harmonize kwa sababu alitoka na akafanikiwa kwa mapambano yake yeye mwenyewe. Nikajiuliza Lukamba kuna chochote ambacho anajifunza kwa Harmonize labda since alivyotoka tunaona mafanikio yake.
HARMONIZE amepambana, kapambana kwa mpaka alipofika pale amepambana sana. Yeah, amepambana sana na amepambana sana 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 sana. So kitu ni yale yale tu cha kujifunza ni kukazia kwenye msimamo wa kitu ambacho kile unachokifanya wewe. Basi. Yani unajua kama HARMONIZE nakumbuka zamani watu walimkataaga. Walimkataaga, walikuwa wanamwambia yani huyu anaimba kama Diamond, yani si msanii gani huyu, unakumbuka? Lakini angekuwa hajakata tamaa, angekuwa amekata tamaa, nafikiri asingekuwepo leo hii wala asingejiita Konde Boy kama alivyojiita Konde Boy. So unaelewa? So ame struggle, amepambana. Yeah.
Okay, nirudi kwenye kazi zako za muziki. Wakati unafanya press pale ukawa umeimba kile kionjo nikasema hapa msanii tunaye kweli. Lakini pia nikaona zile comments watu wakaua sana, wakanyonga sana kwa sababu walikuwa wanadhani unajaribu. Umedondosha ngoma zako kadhaa hapa katikati, mbili hizi kuna Kikuku lakini kuna nyingine nikasema Lukamba yuko serious. Niambie kuhusiana na muziki. Muziki umeanza hivi karibuni baada ya kuwa mule pale Wasafi au tulianza way back ukawa unatafuta tobo na nini?
Mimi nimeanza kitambo sana. Enzi hizo mimi ni producer na nagonga beat. Na kama unaona ni uongo, ni alike studios, kwa kama una studio, tafuta studio yoyote. Weka pale afu ni kaa pale nianze kukunyongea beat ndio utajua kama Saulu kama mambo mengi. Mimi nimeanza kitambo 2011 sijui huko. 2011 12 enzi hizo na rap. Nimeanza kitambo. Sio kwamba nimekurupuka tu. Nimekurupuka, unakurupuka unaanza kuimba napona vile. Si ningeimba ovyo ovyo tu. Watu waanza kujua nimetoa ile maboya walianza babu wewe kuimba taimba Kuimba taimba bana wewe. Unaelewa? Yaani hata kama walikuwa wanakusupport ni kama vile mtu kafariki. Wao wanakuishi posti zile kwamba sasa bana kaenda kaburini ukafyeka vizuri. Unaelewa? Sasa waliona vitu he. Wanaona kama dogo yuko serious sasa, umeona? Wakaona dogo yuko serious. Wenye kuanza wenye kuto kusupport wakaacha kusupport wakaona ndio mambo kupelekana kwenye maisha. Umeona ndio iko hivyo. Mimi ukiniangalia uimbaji wangu sifanani na msanii yoyote Tanzania. Wewe mtafute. Mtafute msanii yoyote unayemjua wewe hapa. Mimi sifanani. Na wala huwezi sema tu kunikuta naimba tu kanifananisha eti wewe ni huyu kama Alikiba, yani kwa mbali kama Jay Melody. Yani ukija unajua kabisa mimi na tone yangu pekee yani. Ndio maana mimi naweza nika twist kwenye nyimbo tofauti tofauti. Naweza nikapiga dance kikuku. Watu bwana nikapiga huko nikarudi nikapiga napona nikapiga mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya miziki tofauti tofauti. Mimi napiga mpaka singeli. Mpaka singeli naimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nafanya miziki tofauti tofauti. So mimi mziki wangu wala simwangalii mtu wala sina competition na mtu. Mimi nafanya mziki wangu tu. Anaupenda ataupenda, so upenda kwenda.
Hapo hapo umenipa dance kikuku huku. Nipe kwanza kwa sababu ile ngoma nimesikiliza kwenye mdundo nikaa na enjoy fulani. Nipe kidogo mashairi afu ya dance kikuku afu tuendelee.
Hamna dance kikuku ni ukisikiliza ni kama melody fulani ile. Dance kikuku kalika kuku. Unaona ni vibe za studio. Ni vibe za studio, tumekaa studio, nimekaa nikakaa zangu tume vibe vibe. Nikakaa nikasikiza beat nikasema mbona ni kama kanakuja ka kitu dance kikuku kalika kuku, nikaona bwana potelea mbali eta nikakipiga kweli kikaenda. Unajua muziki una taste tofauti tofauti. Ni kama zamani watu walivyokuwa wanaimba kwaito. Zamani watu walikuwa wanaimba kwaito na walikuwa tu hawaimbi, walikuwa wanapiga kidogo tu vi melody melody fulani hivi te, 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 te. Na ni sasa na mapiano nyingi sana ni melody. Kama ukiangalia mapiano nyingi zinaiti kama moyo ukiona inavyoanza inaanza ile ni melody tu, lakini zina ladha fulani hivi nzuri. So ni melody tu ya vitu fulani vya melody melody ya.
Okay, mimi ni mtu ambaye natembea sana kwenye social media, kwenye my YouTube, my Instagram. Nilipita kwenye YouTube, sijafungua zile videos ila nimeona caption, lakini pia nimeona zile thumbnail na interviews ambazo umezifanya, sikuziangalia actual, lakini niona imewekwa picha ya Majizo, lakini pia kuna caption nyingine inasema Lukamba kuhamia kwa Majizo na vitu kama hivyo. Nikaa najiuliza Lukamba ana connection gani na Majizo? Unaweza kuniambia hili?
Watu bana. Kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Si Majizo ni mfanya biashara. Mimi pia ni mfanya biashara. So hamna ubaya wowote, hamna ubaya wowote. Tukikubaliana biashara, tukiamua bana tukae, unaenda labda Majizo anataka kuinvest kwenye Lukashineti, no, mimi na vitu vingi na Lukashineti na nini na nafanya production na vitu vingi, so anaweza kaeka hela tukafanya kazi, hamna ubaya yoyote. Kwani mimi nikifanya kazi na Majizo kuna tatizo? Tatizo ni nini? Hamna tatizo yoyote, si biashara, mimi natafuta hela bro. Mimi sina mambo hayo kuangalia si eti huyu sijui ana tatizo la fulani, mimi naangalia zangu hela tu, naangalia hela, naangalia maisha yangu, nasonga mbele. Yeah.
Unafanya muziki, tumeshafikiria kumsogeza msanii yote kutoka pale WCB kwa ajili ya kufanya naye collab?
Sasa hivi nafikiri muda bado. Muda bado, nafikiri acha nipambane kwanza. Itakapofika time ya kufanya collab na msanii yoyote tafanya naye. Hii ni haraka sana. Ngoma ya tatu tu nataka kuanza collab na Wasafi. Unanitafutia kulogwa je. Haraka tu ngoma ya tatu. Matusi hapa yenyewe tu ngoma ya tatu matusi kibao. Yaani kipiga na collab unaonekana ndo chuki zitaanza zaidi, unaona maisha sio fair haya. Maana kuna baadhi ya wasanii nasikia yaani dogo tukaja juzi promotion ikapewa za maana. Sasa ni nyota ya mtu, uwezi kuna mind nini bro? Huu ni muziki bana, kila mtu ana nyota yake bana. Wewe unaweza kukaa miaka 100. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kile mtu anakuambia mimi nimeaso kishenzi na miaka 10 naasa kwenye game. Yaani miaka 10 bado. Hasa miaka 10 huenda ulikuwa hujajielewa. Unajua kuna miaka 10 ya kuwa serious, ya kutokuwa serious. Labda mwaka 11 ndo Mungu anasema hapa sasa hivi uko serious, acha nikupe. Na kuna mtu anaanza tu afu ameanza serious, Mungu anaona kumbe dogo uko serious nenda zako. Mimi na miaka 10 nimeaso. Nimeaso miaka 10, miaka 10 uliasa, lakini labda ulikuwa hauchukulii serious kazi yako unayofanya. Tumekuja watu ambao tumeona tunachukulia kazi serious, tumeanza kujifunza, tunafanyaje? Mimi najifunza. Mimi na mwanangu anaitwa Chi Brown. Nakaa, bwana unafanyaje? Wanaimba. Ukitaka kuenda hivi unafanyaje? Unafanya hivi. Ukitaka hivi unafanyaje? Fanya mazoezi. Chapa sana dole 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 mifasola, unajua wewe. Dole mifasola, piga kelele sana huko ndani. Watu wewe. Watu mtu akipita anakuona kama mwehu, lakini si unajua kitu gani unachokifanya. Kwa sababu muziki ni mazoezi, muziki ni mazoezi, muziki ni kufundishwa. Ukifundishwa unajua. Unajua kabisa, unafuatilia na unakaa unafanya hiki, unafanya hiki, unafanya hiki, unacheki wataalamu, unacheki wakina Mbosso, cheki wakina Lava Lava, cheki wakina Mario, wakina nani, unaangalia wanavyoimba, unaona kumbe kuna hizi, kuna scale wanapita hivi, unakuwa unajua kuna vitu fulani. Wewe ukitaka kujua kama watu wale muziki so muziki sio wa mtu. Chukua wasanii wako wewe unawajua wewe wakubwa Tanzania hii, kaplay nyumba ngoma zao za zamani. Kasikilize. Alafu na mimi chukua afu weka pale, alafu ndo utajua kama mwanzo wangu mimi sio mbaya. So mimi nikikomaa vizuri baada ya mwaka mmoja miwili nitakuwa niko mbali zaidi. So wewe unataka unaniambia eti mtu unakuta li mtu linakwambia yani wewe dogo bado sana, yani dogo dogo bado sana vipi wewe ulifikiri muziki tu watu walianza tu wakaanza tu eti ghafla tu Omalei subutu. Lazima uanze ukosee kosee ukosolewe ufanye hivi. Unajua sasa safari ya tatu hii nitakujaje nakuja kwa design hii. Una change kidogo, ndio muziki unavyoenda na ndio unavyozidi kukua. Yeah.
Comment ya Diamond ilikuwaje mara baada ya kusikia ngoma yako ya kwanza labda?
Fire fire. Ni mimoto tu. Sha, sha.
Mabomu ya.
Ni mabomu tu. Sasa sijui kalipukia kaliji. Ni mabomu.
Anyways, tumetoa track zinafanya vizuri sasa hivi kwenye social media. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana na naongea sana na meneja yako na Amibalo, yes, naongea naye sana na lakini pia naona posti zake na nini kwenye kupush kazi na vitu kama hivi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila ina.